Sisi ni umma na tunatakiwa tuishi hivyo kama umma, sio dini ya watu individuals. Na jamii yetu pamoja na hazina ya ustaarabu, elimu, mila, utamaduni tulionayo iko katika hali duni. Kila jina baya tunaitwa Waislamu, kila uzushi tunazuliwa Waislamu, kila dhulma tunafanyiwa Waislamu. Na population wise tuko wengi mashallah, lakini tunaishi kwenye idhilali. Taswira ya jamii yetu kwenye uso wa ardhi kwa sasa, karne hizi, ni mbaya, na hakuna mtengenezaji atakayetuboreshea mandhari akatuweka mahala pazuri kama sisi si wenyewe. A innakum latashhaduna anna ma'allahi alihatan ukhra, hivi nyinyi mnashuhudia kwamba pamoja na Allah kuna waungu wengine? Basi tunapaswa kujua wadhifa wetu tuliopewa hapa duniani. Jamii yetu ya Uislamu, ya Waislamu ni mbovu mbovu, na kuishughulikia si kazi ya watu fulani. Kila mmoja ana nafasi yake, ana jukumu lake kwenye jamii. Lazima tufanye kazi kama timu. Timu ya mpira ina wachezaji 11. Kila mchezaji ni mweledi kwenye position yake. Ukimchukua mtu ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye fullback right, ukampeleka left wing, afanye vizuri. Kwa hiyo na kwenye jamii tusidharauliane. Kila mmoja ni muhimu kwenye jamii, atumike kwa pale alipo kwenye analoliweza, alete manufaa kwenye jamii yetu hii. Allah ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman waman lam yatub faulaika humuz zalimun. Enyi waumini, inshallah nasi tuwe ni miongoni mwa hao. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la yaskhar qaumun min qaumin, kikundi fulani cha watu kati yenu nyinyi waumini kisiwadharau wenzao wa kikundi kingine, mkajigawa vikundi, ikawa sasa kila kikundi kina sera yake, utaratibu wake, lengo lake, mkafanyiana sukhria. Ni katazo hilo. Na kama litafanyika kosa hili, kuna kikundi fulani kinawadharau wenzao wa kikundi kingine, Allah ametoa maamuzi hapo hapo, anasema asa an yakunu khairan minhum, huenda waliodharauliwa kwa kile kitendo cha kudharauliwa mbele ya Allah wakawa wao ni bora kuliko wale waliodharau. Waliodharau wamejidimoti wenyewe. Mmenielewa? Wala nisaa'un min nisa'i, wala kikundi cha wanawake fulani waumini kisiwadharau ndugu zao wa kikundi kingine cha waumini. Na kama mtafanya hilo, asa an yakunna khairan minhunna, huenda hawa waliodharauliwa mbele ya Allah wakawa bora kuliko wale waliodharau. Waliodharau wakachukuliwa wamefanya kosa kubwa baya, na waliodharauliwa kama watakuwa wako katika istikama, wamesubiri, Allah akawalipa kwa subira yao na sukhria waliofanyiwa. Wala talmizu anfusakum, musifanyiane lamzi.
Allah amesema wailul likulli humazatin lumaza. Kwa hiyo la talmizu anfusakum, msidharauliane mkakejeliana mkasengenyana kwa ishara. Hii anfusakum, yani ni wenyewe kwa wenyewe, nyinyi nyote ni Waislamu, ni mko kama ndugu. Kwa hiyo Waislamu wasiwasengenye Waislamu wenzao. Wala tanabazu bil alqabi, wala msipeane, msiitane majina ya lakabu. Yani mtu fulani kumuita mwenzake jina ambalo akimuita anachukia, halipendi, halitaki. Kitendo hichi cha wewe kumuita mwenzako jina halitaki, kila akitukana wewe ndo furaha yako. Mara wengine wana enjoy hivyo, hebu mtukane, maana ajua yule atakurupuka, yule yatamtoka matusi. Wewe una enjoy kumuudhi mwenzako, haifai kwenye dini. Msiitane majina ambayo yanaudhi, hapendi mwenye kuitwa. Bisa lismu, kama mnajua jina baya, jina baya zaidi alfusuqu ba'da aliman, ni jina la wewe kuitwa fasik, kwa sababu ile jambo umekatazwa umefanya, wewe umefanya fiski, umefasik kwa Mola wako, wewe unakuwa ni muasi. Sasa wewe unayefanya jambo lililokatazwa unabeba jina baya zaidi kuliko hilo jina lililomuudhi uliyemwita. Kwa hiyo ogopa wewe muhitaji kuja kupata jina baya zaidi kuliko lile ulilolitumia kumpa mwenzako. Bisa lismu lfusuqu ba'da al-iman, jina baya zaidi lisilokuwa na kheri ni la wewe kuvaa ufasiki baada ya imani yako ulioonekana unayo kwamba wewe ni muumini. Unabadilika jina pale pale, unakuwa ni fasiki. Waman lam yatub, na baada ya kuja katazo hili, mtu atakayeendelea kufanya haya yaliyokatazwa hakutubu bado, faulaika humu dhalimun, hao wamedhulumu nafsi zao. Hii Suratul Akhlaq, Suratul Akhlaq inaitwa sura ya akhlaq, imekuja kufundisha tabia njema kwa watu. Jina lake kwenye Qur'ani inaitwa Suratu Al-Hujurat. Sasa umma wetu sasa hivi unayo haya mengi, sio hili la kusengenya tu peke yake. Tuna mengi tunafanyiana, tumegawana makundi, kila kundi lina mwelekeo wake, lina uongozi wake. Kazi ni malumbano kwenye misikiti, misikiti ambayo waumini ni wa mtaa mmoja, hawaelewani, haileti picha nzuri kwenye dini. Na ni mtu anayeshiriki kwenye huu mfarakano anayejiharibia amali zake za akhera, anavuruga badala ya kujenga, anawasambaratisha watu badala ya kuwaweka wamoja, anawafanya wageni wa dini waliokuwa nje ya Uislamu kuwawekea obstruction, vikwazo, waone ile sio dini, ule uhuni tu. Na kweli kunakuja picha ya uhuni. Kwa hiyo ni maovu tunayoyafanya, na kuyarekebisha haya, warekebishaji ni sisi wenyewe.